Lindi vijijini, nikaenda Ruangwa, nikawa SLO. Nikatoka Ruangwa nikaenda Mtwara DC, nikaenda kuwa afisa elimu wa wilaya. Nikatoka Mtwara DC nikaja Kiteto kuwa mkurugenzi. Kwa hiyo natoka Kiteto naenda Chunya kuwa mkurugenzi. Kwa maana hiyo kwamba si watumishi, yani hatuna sehemu maalum kwamba utakuwa na sehemu maalum ile utakapostaafu. Ndio utasema sasa kituo changu ni hiki. Lakini kwa unaweza kukuta leo uko Chunya, kesho kutwa ukatoka ukapelekwa kwingine. Na inawezekana ukarudishwa hata mkoa wa Manyara au ukarudi tena kusini au ukaenda maeneo. Lakini mimi nimefurahi nimepelekwa sehemu ambazo nilikuwa sijawahi kufika.
Lakini shughuli hizi za utumishi, mkurugenzi, kwa sababu tunaamini kwamba ni kazi kidogo na inahitaji moyo wakati mwingine, unasema nini kuwatumikia wananchi?
Wewe sisi kwa sababu tumekuwa ni watumishi, ni jukumu letu kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kuwatumikia wananchi bila kujali dini, kabila wala vyama vyao, lakini bila kujali wanaishi wapi. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwenda sehemu yoyote ile, ili mradi kule tunakokwenda kuna wananchi, ili tukawatumikie.
Yako mambo ambayo uliwahi kuyaanzisha hapa Kiteto na sasa ulitamani kuyamalizia na muda ndio hivyo, ni mchache, haikuwezekana kama jinsi ulivyokuwa unakusudia.
Ni kweli yapo tuliyopanga wakati wetu yaanzishe, tulishayaanzisha, yamefanikiwa, na sasa tulikuwa tunaenda kuyaanzisha na mengine yafanikiwe, lakini limetokea na bahati mbaya au nzuri, ni mwanzo tena wa bajeti ndio tunaanza kuzitekeleza.
Unasema nini?
Limetokea na imani watakao kuja wataendeleza yale. Na mimi inawezekana yapo mengine nilikuwa nataka kuyafanya hapa, ni kama nimeyabeba kichwani, nitaenda kuanza nayo kule. Kwa mfano niliuliza hata kule, niliuliza habari ya idadi ya shule za kidato cha 5 na 6, nikaambiwa ziko 2. Kwa na mimi kiu yangu nikaona tena naanzisha 2 zingine tena. Angalau tuendelee kupiga hatua tu, tunasonga mbele. Kiteto na Chunya haina tofauti kubwa, hata eneo la kiutawala ukubwa wake bado unafanana. Yeah.
Unawaambiaje watu wa Kiteto?
Watu wa Kiteto nitawamisi sana. Kwa sababu ilifikia hatua sasa, unajua kukaa sehemu moja miaka 5 na miezi yake, tulikwenda tukawa kama ndugu tu wote. Hata kwenye msiba, mbona hatujamuona hapa leo Kambona hajafika? Sasa tulizoeana sana, lakini nitawamisi, lakini bado nitaendelea kushirikiana nao hata kwenye shughuli zingine za kijamii, pale ninapokuwa na nafasi naweza kuja bado. Yeah.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Yeah.